Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena, na tuzungumze kuhusiana na hali ya uchumi na hii ni baada ya kupungua kwa bei ya mafuta. Mafuta inatajwa kuwa bidhaa muhimu ambayo kupanda kwake ama kupungua kwa bei kunaweza kuathiri pia bidhaa nyingine, kama ambavyo tumekuwa tukiona bidhaa nyingi zikiwa zimepanda, na sababu ambazo wataalamu wa uchumi wamekuwa wakizungumza, wamekuwa wakihusianisha pia na kupanda kwa bei ya mafuta. Hivi sasa bei ya mafuta imepoa kidogo, na hii ni baada ya sababu ambazo zinatajwa kwamba ni kupungua kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia, lakini vile vile Tanzania, serikali ya Tanzania kuendelea kuweka ruzuku katika bidhaa hii. Na tathmini ya uchumi tutakuletea hapa tukiwa na wataalamu wa masuala ya uchumi, na tayari hapa studioni yupo Dr. Bohela Lunogelo ambaye tutazungumza naye. Karibu sana Dr.
Asante Gui.
Tutaangalia pia katika maeneo mbalimbali wananchi wanasema nini, maoni yao ni yapi hasa baada ya kupungua kwa bei ya mafuta. Mwenzetu David Wakarungi anazunguka katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam kuweza kusikia maoni hayo wananchi, lakini unaweza ukatuandikia ujumbe kwenye namba yetu ya simu ya 0763 809 770 utuambie namna ambavyo una hisi ama mapokeo yao kwa kuhusiana na bei hii ya mafuta. Unaweza kutupigia pia WhatsApp video call kupitia 0763 809 770. Karibu sana Dokta. Wewe kwa punguzo hili ama bei kushuka unaitathmini vipi kiuchumi?
Nadhani asante sana. Nadhani tathmini ni ile ambayo hata mwananchi wa kawaida anaelewa kwamba bei ikiteremka inamaanisha kwamba gharama za usafirishaji kwa za bidhaa inakuwa nafuu. Lakini vile vile unajua kuna viwanda bado vingine vinatumia mafuta diesel na nini, kwa hiyo na zenyewe hata bei gharama za uzalishaji kwenye viwanda na yenyewe inapungua. Sasa viwanda vinapofanya vizuri, maana yake ni kwamba vitakuwa na uwezo wa kupanua shughuli zao na kuajiri watu wengi, lakini vile vile biashara inaposhamiri kwa vile gharama za usafirishaji ni nafuu, inamaanisha kwamba hata wanunuzi wanaonunua bidhaa kule vijijini kwa wazalishaji vijijini, kwa vile uchumi wetu zaidi ni wa kilimo, inamaanisha watanunua kwa bei nzuri zaidi, na wakinunua kwa bei nzuri zaidi inamaanisha kwamba mkulima anakuwa na motisha au na nguvu ya kuongeza uzalishaji na kuongeza tija kwenye uzalishaji wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba msimu unaofuata tunapata mazao vizuri zaidi. Na kwa mlaji inamaanisha kwamba bidhaa zinapofika mijini, kwenye miji mikubwa, miji yote tuseme, kwa vile hawalimi, watapata bidhaa zile kwa bei nafuu, na akipata bei nafuu inamaanisha matumizi ya familia yanaelekeza kwenye shughuli zingine na sio kujikimu kwa ajili ya chakula tu. Maana ataacha hela zitabakia kwa ajili ya kununua mavazi, viatu. Na anapofanya hivyo ni bidhaa za viwanda hivyo akinunua, maana yake kwamba viwanda na vyenyewe vinashamiri. Inakuwa kuna mzunguko fulani ambao umejiunganisha. Lakini kimsingi vile vile bei zinavyozidi kupungua, inaweza ikawa sasa ikafikia kwamba hata ule mzigo ambao serikali ilichukua wa kuweka kutoa ruzuku inaweza kaona sasa hamna haja tena kwa vile bei imekuwa nafuu na wananchi wanapata nafuu. Tatizo ambalo ni hii furaha ambayo tumeiona tangia juzi jana kwamba bei zimepungua ni kama ya muda mfupi.
Ndio.
Ndio bahati mbaya hiyo. Kwa vile wenyewe wenye kuuza wenye mafuta yao walikaa jana wametangaza kwamba kwa vile wanaona bei imeteremka mno, wanadhania kwao haiwapi tija. Na wanataja sababu kadhaa, mojawapo ikiwa ni kupanda kwa riba kwenye masoko, kwenye vyombo vya kifedha vya nchi za nchi za Ulaya na Marekani. Kwa vile sasa unajua zile wenyewe na wanapofanya biashara, wanapozalisha wanakopa. Kwa sasa zile riba zimeenda juu sana. Kwa hiyo wanasema kama bei za mafuta zikiteremka au zikiwa hapa zilipo ambazo zimefikia juzi wakati sisi tunasherehekea, wenyewe kwao wanaona kama haiwi endelevu, wanasema sio sustainable. Kwa hiyo inabidi wapunguze. Kwa hiyo wamekubaliana kupunguza hivyo, Jonathan.
Ndio.
Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba ile furaha juzi nilikuwa nimepanda daladala, Toka Goba, nikawa dereva na kondakta walikuwa wanashangilia kwamba sasa hii bei sasa kwa hiyo inamaanisha itashuka, itakuwa kama ile ya mwaka juzi ile. Sasa mimi nilikuwa naangalia wataalamu wa tathmini ya sekta ya mafuta, mojawapo shirika kampuni inaitwa J Morgan, wenyewe walikuwa JP Morgan wenyewe walikuwa tayari wameshafanya tathmini kwamba kwa vyote vile hii bei ya mafuta hata 2023 haiwezi kufikia hata nusu ya bei ya mwaka juzi. Yaani walikuwa wanajua kwamba ikiteremka sana mwisho 90. Mwisho 90 haiwezi kwenda chini hapo katika mwaka ujao, labda 24 huko 25, lakini kwa sasa hivi katika kipindi cha miezi 24 ijayo bei zitabakia hapa hapa zilivyo kwa dola 90. Lakini sasa hiyo dola 90 ndio hiyo ndoto ya dola 90 ndio conductor na dereva walikuwa wanaiongelea, sasa ni kama haipo.
Ndio.
Maana ni kama wale Saudi Arabia na wenzake wanataka bei iende juu zaidi. Nadhani wana aim ifike 95 na 100 huko. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba tutabakia kwenye hali hiyo ya uzalishaji. Sasa mpaka labda Marekani na Rais Biden alitoa tamko jana jioni kusema bwana, nadhani hao hawana mtizamo wa mbali, hawaionei huruma dunia kwamba yani alikuwa anawalaumu OPEC. Kwa hiyo inawezekana Marekani na yenyewe ikatoa reserve yake, maana hiyo ina akiba ya kutosha tu ya mafuta, na yenyewe ikiitoa kwenye soko inasaidia kufanya bei ziwe chini.
Sasa Sasa watu na hicho unachokieleza kuna wasiwasi sasa hivi. Bei imeshuka kidogo, lakini baada ya tamko la jana la OPEC wasiwasi umerudi kwamba huenda bei ikapanda tena.
Na zimeanza kupanda tayari. Nilikuwa naangalia kwenye kishikwambi.
Kwa hiyo inawezekana bei itakayotolewa na EWURA mwezi ujao kwenye soko la dunia, sio?
Tayari zimeanza kureact, zimeanza kureact sasa. Lakini sasa kwa sisi ni kwamba mafuta yetu unajua tunaagiza mwezi hadi mwezi. Kwa hiyo mafuta yetu tutaendelea kufurahia tutaendelea kufurahia bei hii ndogo ambayo tulinunua kwa bei ndogo.
Wakati mwingine unakuta tuna mafuta ya miezi mitatu labda.
Lakini msimu unaofuata tukija kuagiza, wasiwasi wangu ni kwamba bei itakuwa kubwa, itakuwa imeshapanda. Hapo ndio tatizo hapo.
Unadhani kwa nini OPEC
Labda Marekani ndio inani iamue.
Kwa nini OPEC wanapunguza uzalishaji wakati huu ambao kuna shida ya
Ndio wamesema sababu kubwa ni kwamba kule Ulaya kuna mfumuko
bei?
wa bei, mfumuko wa bei, riba za mabenki zimeongezeka sana, na kwa vile zimeongezeka na wao gharama za kuzalisha zimeenda juu. Kwa hiyo hawezi kuendelea kuuza kwa bei iliyopo sasa hivi, wanasema hailipi.
Ndio.
Lakini vile vile na dola imeimarika sana. Kwa vile imeimarika inamaanisha wao wakitaka kununua vitu, bidhaa, spare, kwa maana inabidi walipe, kama ni riadhi walipe hela nyingi zaidi kwa vile dola imeimarika.
Ndio.
Kwa hiyo kuimarika kwa dola ambayo tuliona tangu wiki mbili tatu zilizopita mpaka kule Uingereza yule exchequer chancellor ni waziri wa fedha wa hazina ilibidi abadilishe sera yake baada ya kuona kwamba ni paundi ilikuwa inateremka na dola inazidi kuwa imara. Sasa kuimara wa dola, wao wazalishaji wa mafuta wanaona kwamba inawapa hasara, maana wakiagiza vitu sasa inabidi watumie hela nyingi zaidi.
Shukran sana Dokta. Tupate pia tathmini hii na tukiungana pia na Elisante Ephraim ambaye naye ni mtaalamu wa uchumi, alafu tutaendelea pia na haya ambayo tunazungumza. Habari Elisante, na karibu sana pia katika mjadala.
Kabisa, natumaini mko vizuri kabisa hapo studio.
Naam, tuko vizuri. Naam, karibu sana. Tupe tathmini yako ya bei kushuka, na hii tumeshuhudia mwezi uliopita na hata kwa mwezi huu.
Mara nyingi sana bei ya mafuta na gesi huwa inaathiri masoko yote kwa ujumla, kuanzia soko la chakula, usafirishaji na masoko mengi ambayo yanategemea mafuta na gesi. Kwa kipindi cha kuanzia mwaka jana Oktoba mpaka mwaka huu hapa kumekuwa na ongezeko la bei ya mafuta na gesi kiasi kwamba imeathiri bei pia ya bidhaa zingine, kwa sababu tunasema kwamba mafuta na gesi huwa zina facilitate ule uzalishaji. Viwanda vinatumia mafuta na gesi, wakulima wanatumia mafuta na gesi kuhakikisha kwamba bidhaa zao zinatoka shambani kuja hapa sokoni. Kwa hiyo zile gharama ambazo zimeongezeka kutokana na ongezeko la mafuta na gesi huwa hakuna mzalishaji yote ambaye yuko tayari yeye mwenyewe kuimeza ile gharama. Anachokifanya, anahamisha ile gharama iliyoongezeka Kwenda kwenye bei ya chakula au bei ya kile anachokiuza, na ile bei ambayo anayeuza yeye au kwa mnunuzi ndiye mtu wa mwisho anayeumia, kwamba kama alikuwa anauza kwa shilingi fulani, ile ongezeko basi hatataka kutumia kama gharama, ataiongeza kwenye bei ya chakula au bei ya bidhaa yake. Baadaye yule mnunuzi ambaye ni mtu wa mwisho unakuta amegharamikia ile kwa maana kulikuwa na mfumuko wa bei. Mfano ukiangalia gharama za mahindi mwaka jana Oktoba ilikuwa kama shilingi 48 kwa gunia 172, lakini sasa tunazungumzia shilingi 87,000. Hii ndani ya miezi 10 tu, lakini ndani ya mwaka mmoja gharama imeongezeka sana na ongezeko la mafuta. Ukiangalia bei ya mafuta kuanzia mwaka jana mpaka msimu huu hapa, zile ongezeko za mafuta huwa zina mafuta na gesi huwa ina athari kubwa sana kwenye uchumi, sababu uzalishaji mwingi unategemea vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ikimwathiri mtumiaji wa mwisho. Sasa baada ya punguzo la bei ya mafuta hii hapa hapo ni kama wastani wa shilingi 100, shilingi 200 kutokea, tunategemea basi pia kwamba hata wale wazalishaji watapunguza gharama, gharama zitapungua kwa uzalishaji kiasi kwamba hata ile ongezeko ya bei katika bei ya vyakula na vitu vingine vinavyohusiana na hivyo itapungua pia. Lakini bado tunaona OPEC pia bado hawajawa stable, pia wanatumia ile loophole, tunasema wanatumia hii changamoto ambayo ipo sasa hivi, wanatumia wanachukulia kama ni faida kwao. Kwa hiyo wanapokuwa OPEC na ni kama cartel, yani wamejiunga kwa wanaweza kucommand bei ya mafuta, bei ya gesi. Wanatumia pia na hii kama fursa kwao kuhakikisha kwamba wanapata faida kwa jinsi kwa kadri ambayo ni nzuri kwao pia bila kuathiri wanunuzi. Lakini pia unaangalia swala la mafuta na gesi sio kwa soko la Tanzania tu, kwa soko la nje. Inawezekana kama mafuta yameshuka bei kwa bei mafuta na gesi imeshuka bei kwa Tanzania, lakini angalia, je, zile bidhaa ambazo tunaziagiza kutoka nje, je, hizo nchi bei ya mafuta imeshuka au bado wanaagiza kwa kupitia bei ya dunia ambayo bado ni kubwa? Kwa hiyo kwa bidhaa ambazo tunazizalisha hapa ndani kwa mafuta, inawezekana ikawa ni rahisi sana sisi kupata ahueni, lakini kwa zile bidhaa ambazo zimetoka nchi za nje, zile ambazo tunaziimport zinakuwa na changamoto sana, bado thamani itakuwa ni kubwa vile. Na serikali pia sasa huu ni muda wa serikali kuangalia namna gani watatoa ruzuku kwa zile bidhaa ambazo zinaingizwa ambazo bado zina bei kubwa, na kupunguza zile ruzuku ambazo wameweka kwenye bidhaa ambazo walikuwa wanazalisha hapa ndani, ili basi tuwe na uwiano kati ya bidhaa zinazoingizwa na bidhaa ambazo zinazalisha hapa ndani. Lakini pia unaangalia bei ya mafuta inapopanda au inaposhuka, bado ule mshahara au kile kipato cha mtu kwa mwezi kama hakijabadilika, hakijaongezeka au hakijapungua, bado anakuwa anapata maumivu yale yale. Yani changamoto ni ile ile, kwa sababu tulitegemea, watu wanategemea kwamba bei ya mafuta ikiongezeka, bei ya nauli inaongezeka, bei ya matumizi ya nyumbani, gesi inaongezeka, kwa anategemea pia hata kipato chake kiongezeke. Lakini kama mafuta inaongezeka, lakini kipato chake kipo vile vile, bado huwa anakuwa na maumivu yale yale. Kwa hiyo na waajiri wengi hawana nafasi ya kufanya mabadiliko ya kipato ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na ahueni kwa bidhaa ambazo zinazalishwa hapa ndani, lakini kwa bidhaa ambazo zinaziagiza kule nje, kama hizo nchi yatakuwa na ruzuku, basi tutakuwa na maumivu yale yale.
Naam, Elisante, umegusia kuhusiana na bei ya vyakula na bei ya bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa kwa ndani, na ni rahisi sana kuona pale ambapo bei ya mafuta ikipanda bidhaa pia hupanda, lakini kwa bei ya mafuta ikishuka nadra kuona pia bidhaa zikishuka. Unadhani ni kwa nini?
Kwa hiyo kwa sababu huwa kuna neno la uchumi tunasema kwamba ni kama gestation period, ule muda wa uzalishaji. Kwa hiyo huwa yule mtu anayezalisha bei inaposhuka huwa sio rahisi sana yeye kurudisha bei, kwa sababu hana uhakika kwamba hiyo hali itakuwa kwa muda gani. Lakini pia wenyewe wanatumia kama fursa ya wao kuendeleza kupata faida zaidi, sababu siku zote akili ya muuzaji ni kuongeza faida zaidi, lakini akili ya mnunuzi ni kununua kitu kwa bei rahisi zaidi. Kwa hiyo huwa bei inaposhuka ya gharama za uzalishaji huwa wanakaa muda kidogo waone hali itakuwa muda gani, ili kuepusha pia ile leo nimeongeza price, leo kesho nimeshusha bei, nimeongeza bei, nimeshusha bei. Lakini pia unaangalia kwenye swala la uhitaji, unakuta ule muda wa yule mzalishaji kuweza kupata zile kufidia zile gharama zake alizozitumia kwa kipindi cha nyuma, bado hajazikawa zile gharama zake. Kwa hiyo atakuwa ana kama wiki mbili, wiki tatu kuhakikisha kwamba zile gharama zake basi amezikava, ndio basi aweze kushusha bei. Ndio maana pia huwa kuna mamlaka inabidi aingilie kati kwamba sasa hivi gharama za uzalishaji zimeshuka, kwa nini unauza bei kwa kitu fulani? Ndio maana kuna basi mamlaka ambayo huwa ina control bei ya vitu na vitu kama hivyo.
Naam, shukran sana, tutarejea kwako swala hilo hilo la bei ya mafuta ikipanda, Dokta, tunaona bidhaa zinapanda, lakini zikishuka nadra kuona kushuka.
Ni kweli kama alivyosema, fikiria tu mwenyewe kama ungekuwa na duka lako, bidhaa ulionao kama ni mchele, kama ni mahindi ulionao sasa hivi dukani, uliagiza mwezi uliopita kwa bei, ulinunua kwa bei kubwa, ukasafirisha kwa bei kubwa, kwa hiyo imekaa store, kwa maana kwamba bei unayouzia sasa hivi ni ya kufidia ile gharama zote za ununuzi na usafiri, si ndio? Sasa ikiteremka mimi sasa hivi nikiteremsha, ukiteremsha hiyo bidhaa, kwa maana ni kwamba hutapata mtaji, hutakuwa na hela tena kwenda kununua nyingine. Ndio maana lazima hiyo bidhaa ulionayo iishe kwanza. Ikishaisha sasa hata kule kwenye kunakonunua kama na wenyewe wamepunguza, sasa ndio unaanza upya sasa, inakuwa kwa nani, ndio maana yake. Lakini pointi nyingine nadhani ambayo itakuwa na manufaa kwa kuteremka kwa bei, hata kama ni kwa muda mfupi, tunafurahia kwa muda mfupi, ni kwamba nakumbuka waziri wa kilimo Bashe, Mheshimiwa Bashe aliongea kuhusu kupeleka mbolea ya ruzuku mwaka huu kwa ajili ya uzalishaji wa msimu ujao. Kwa hiyo mojawapo ya faida kwa upande wa serikali ni kwamba kwa vile imejitolea kuwasaidia wakulima wanunue kwa bei ndogo, itasafirisha sasa mbolea ile kwa bei nafuu. Kwa maana petroli, gharama za usafirishaji kwenye malori kupeleka huko vijijini ile mbolea itakuwa ni ndogo, kwa vile mafuta yameteremka, bei zimeteremka. Kwa hiyo itakuwa usafirishaji wa mbolea utakuwa wa chini zaidi.
Kwa maana kutoka huko kuileta Tanzania
Ilishakuja na nani nyingi. Sasa hata kama haijaja, lakini kusafirisha toka Dar es Salaam, unajua inateremkia hapa, kuisambaza kwenda kwa wilaya mbalimbali. Sasa gharama zile za usafirishaji zitakuwa ni ndogo kuliko ni kama bei ya mafuta ingekuwa ile ya zamani, ingekuwa serikali ingetumia hela nyingi zaidi. Kwa hiyo gharama ya ruzuku ya serikali ingekuwa ni kubwa zaidi.
Sawa sawa. Dokta, ukijaribu kuangalia bei hizi pia hazipandi tu kwa sababu ama haziko juu tu kwa sababu yote hii inatokana na kuongezeka kwa bei kwenye soko la dunia, lakini tuna tozo nyingi ambazo zinawekwa kwenye mafuta. Unadhani kuna uwezekano wowote wa kupunguza baadhi ya tozo ili bei hata kama itapanda tena kidogo kwenye soko la dunia, bado kwa Tanzania hapa bei tunanunua iendelee kupoa?
Na nadhani hiyo ilikuwa ndio mjadala ambapo hata waziri wa fedha mara ya mwisho ndio ilibidi au bunge liliridhia kwamba kuna tozo zingine natakiwa ziliondolewa au zilipunguzwa.
Ndio.
Lakini na tuliambiwa kama wananchi kwamba tunapotupunguza hiyo tozo, maana yake ni kwamba tujitayarishe kwamba serikali kuna miradi au mipango mingine ambayo ilikuwa imeipanga kufanya, maana kama itashindwa kufanya, maana ilikuwa ina hii tozo ndio zinasaidia au kodi zinasaidia serikali kutekeleza mipango yake ya maendeleo. Kwa hiyo nadhani ni wabunge wetu kwa niaba yetu sisi wananchi wanapoamua wakiamua chochote, maana ni wawakilishi wetu na wanatusikiliza. Sasa kwa hiyo wakimsikiliza Jonathan anasema jamani tufanye hivi, basi itafanyika. Lakini kuna gharama yake. Maana ukipunguza ukusanyaji wa kodi, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo inabidi tukubali kwamba haviwezi kufanyika, au tukubali kwamba itabidi tukope kwenye mabenki yetu au ya ndani au ya nje, kwenye taasisi za nje. Na deni kama nilivyosema tena, wananchi walikuwa tena wanalalamika kwamba deni tulionalo bado limeshafikia kiwango kikubwa sana, tuende kidogo tupunguze ile kasi ya ukopaji, si ndio tumeshasema. Kwa hiyo serikali inakuwa ina balance vyote.
Sawa sawa. Na ukijaribu kuangalia bei hii ina wasiwasi ule ambao tulikuwa tumeuzungumza mwanzoni, hatua hii ya nchi hizi za OPEC kutoa tamko la kupunguza uzalishaji na wengine wamekuwa wakihusianisha na kwamba wanafanya hivyo labda ili kukomoa Marekani na kumwezesha Urusi kuja juu zaidi. Na hiyo tumeona pia kwa upande wa Marekani wao wanaweza wakachukua hatua za kutoa hifadhi yao ya mafuta. Sasa hapo nini kitatokea pengine unachoona wewe kwamba hii ya Marekani kutoa idadi yake ya mafuta, na anatajwa kwamba ni nchi ambayo imehifadhi mafuta mengi kwa kiasi kubwa pengine kuliko nchi nyingine, inaweza ikafanya mambo kuwa rahisi? Hatua hiyo inaweza ikafanya mambo kuwa rahisi kwa upande wa upatikanaji wa mafuta.
Ndio wachunguzi wengi na wakati wanaitafsiri ile hotuba ya tamko la Biden kuhusiana na uamuzi wa OPEC na nchi zingine ambazo haziko kwenye OPEC, lakini walikaa kwa pamoja kwamba wapunguze uzalishaji ili bei iende juu.
Nadhani kulikuwa na wazo kwamba nadhani Biden atahakikisha kwamba basi ili kuhakikisha kwamba bei hazipandi itabidi Marekani iachie mafuta yale make wanayo stoku kubwa. Yaani wenyewe tusema ni wajanja, wanapenda wenzao waendelee kuzalisha, lakini ya kwao wame store, alafu wananunua yale ambayo yanatoka kwenye soko la dunia, wakati na wenyewe ya kwao wanayo. Kwa hiyo nadhani itabidi ifanye hivyo. Wachunguzi wengi nadhani wanaona ni hivyo, kwa vile ili kusiwe na athari kubwa ya kiuchumi duniani. Lakini na wenyewe wazalishaji wanasema sisi hatufanyi hicho wanachofanya eti kwa vile wanataka kumuunga mkono Urusi. Wanasema wenyewe wanafanya kwa vile Ulaya kwenyewe, nchi za Ulaya na Marekani kuna mdororo wa kiuchumi ambao umefanya bei za gharama za maisha kwenda juu, inflation iko juu, lakini vile vile na riba za mabenki. Na unajua mfumo wa dunia wote unakuwa controlled na mabenki ya Ulaya na Marekani umeenda juu. Kwa hiyo wao wakiendelea na hii bei ya 90 dola 90 itakuwa maana yake ni kwamba itawapa hasara, na mwisho wa siku na wenyewe hawawezi kuneemeka kama nchi. Ndio maana inabidi wanaamua, wanadhania kwenye projection yao au kwenye maoteo yao lazima bei iende ikaribie kama dola 100 hivi.
Sasa.
Ipo mipango ya muda mrefu na mfupi ya kuleta ahueni hasa katika bei hizi za mafuta ambazo kwa kiasi kikubwa nchi za Afrika mara nyingi hupokea na sio zenyewe kupanga. Kama nchi ama kama nchi nyingi pia ukiangalia Afrika, unadhani ni mikakati ipi ambayo itakuwa endelevu na ya muda mrefu ambayo inashauriwa na wataalam wa uchumi kufanyika?
Lakini tatizo tulionalo hata kwenye mipango ya muda mrefu, ule uwekezaji, mpango ya muda mrefu ambayo inatusaidia na sisi ni kuzalisha mafuta yetu, ni kuzalisha gesi yetu na kuhakikisha kwamba tunatumia gesi kwa mfano tuliozalisha kwenye shughuli nyingi za uzalishaji, ambao kwa Tanzania tunafanya hivyo tayari. Kuna mpango mkakati ambao upo wa kujaribu kuhakikisha kwamba gesi inatumika kwenye viwanda vyetu. Lakini uliona hata kwenye maonyesho ya Sabasaba jinsi magari unaweza kubadilisha magari yetu, mabasi yote, kwa mfano mabasi yote na yakianza na mabasi ambayo na alafu baadaye labda malori yatumie gesi. Lakini tatizo linapokuja kwenye uwekezaji sasa, kwenye kuzalisha, kampuni ambazo zina uwezo wa kuzalisha, kuchimba na kuzalisha ni hizo hizo za Ulaya, na zenyewe zinakopa, zinategemea mifumo ya kifedha ya Ulaya ambayo tunasema iko tayari kwenye matatizo ya mabenki yao kwenye matatizo ya riba kwenda juu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wakitaka kutusaidia kwenye kuzalisha hapa Tanzania inamaanisha kwamba inabidi wakope kwa riba kubwa. Kwa hiyo wanaweza wakizalisha, itabidi tena wa negotiate na serikali yetu kwamba kwa uzalishaji huu na gharama tulizozitumia itabidi tuuze kwa bei kubwa kidogo, sio ile ambayo tulikuwa tunategemea. Kwa hiyo ni kama tuko kwenye mtego fulani, maana bado uzalishaji ndio maana huo mtego, ndio maana hata nchi zenyewe za OPEC ndio zimekiri kwamba kumbe hata wao pamoja kwamba tunaona kama wana nguvu wanazalisha vitu vingi, bado wanategemea kuagiza toka Ulaya na Marekani na kule. Kwa hiyo kule bei zikipanda za vifaa na mitambo na wenyewe inawaathiri. Ndio maana wanasema na sisi hatuwezi kukubali bei iendelee kuwa chini, lazima waipandishe. Kwa hiyo inamaanisha hata sisi tukizalisha kwetu, kwa vile wazalishaji, makampuni ya uzalishaji ni hayo hayo ya Marekani na Ulaya ambayo ni ya specialize kwenye hiyo, inamaanisha kwamba tutakuwa na unafuu, lakini sio unafuu wa kudumu sana, kwa vile bado tuna utegemezi na mahusiano ya karibu na makampuni ya Marekani na Ulaya.
Elisante, changamoto hii ya uwekezaji inaweka nchi hasa za Afrika katika nafasi gani? Ukiangalia mipango yao ya nchi hizi nyingi huko mbeleni katika kuleta unafuu hasa katika bei za mafuta.
Kuanzia karne ya 21 baada ya dunia kuzidi kuingia katika hali ya kiuchumi ya ubepari, imekuwa ni kwamba nchi moja inataka kutumia nchi nyingine kwa manufaa yake. Na ukiangalia nchi za Kiafrika ambazo hatuna uwezo wa kifedha katika uwekezaji sana, kwenye uwezo kwenye swala la kifedha, kwenye swala la taaluma, uwezo na watu pia ambao wanaweza kuhakikisha kwamba hizi mali ambazo tunazo sisi, hizi mali ghafi, hizi resources ambazo tunazo sisi zinatumika vizuri kwa ajili ya manufaa ya Afrika na nchi zetu. Kwa hiyo tumekuwa tukitegemea nchi za Ulaya kama alivyosema dokta, tutegemea nchi za Ulaya katika uwekezaji Mabenki ya Ulaya ya uwekezaji. Sasa ukiangalia hali ya Ulaya kiuchumi sasa hivi, nao wako katika changamoto kubwa sana. Hata Waafrika ambao wapo Ulaya wanaanza kukimbia kurudi Afrika kwa sababu ya kodi kubwa, yaani gharama kubwa za kimaisha. Sasa na hao ndio watu ambao tunategemea kwamba wana ujuzi, lakini pia wana uwezo wa kuwekeza kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya uchimbaji wa gesi na mafuta, sababu ni sekta ya uchimbaji wa mafuta na gesi ni sekta ngumu sana kutokana na gharama zake, ujuzi, sababu pia ukichimba vibaya madhara ni makubwa katika mazingira, lakini pia ukileta wawekezaji wanatumia advantage kwamba wataichukua, wataisafisha, wataichimba hapa Afrika, wataenda kusafisha nchini kwao, wakienda kusafisha nchini kwao wataituma tena huko kwa gharama kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi, yani sisi kutokuwa na uwezo wa kifedha wa kuwekeza, uwezo wa kifedha, uwezo wa kuwa na wataalamu ambao wanaweza kuchakata gesi vizuri, kuchimba, kuchakata gesi nzuri vizuri, ikawa gesi safi na ya kutumia au mafuta yakawa safi na ya kutumia, unazidi kutugharimu sisi Afrika. Na sasa tunapoelekea katika kuwa na Afrika endelevu, kwamba hata hizi nchi zetu, mojawapo ya masharti ya uwekezaji pia wanapokuja wawekezaji, umiliki ule pale, ule umiliki wa ule uwekezaji bado wanavutia kwao, kwa sababu wao wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa wataalam. Kwa hiyo ni muda sahihi sasa kama nchi za Kiafrika kuwekeza katika sekta hizi. Tanzania ilikuwa iliwekeza, nakumbuka kuna kipindi ambapo wale wanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam walikuwa wanasoma masuala ya petroleum, walikuwa wanapewa mikopo, walikuwa wanapewa vipaumbele na serikali ili basi wajifunze masuala ya gesi, masuala ya mafuta, ili pia hata hizi rasilimali ambazo tunazo sisi kama Tanzania au nchi za Afrika tuweze kuzitumia wenyewe. Lakini hebu angalia katika gharama za uwekezaji bado ni kubwa sana, kiasi kwamba hata wale ambao wana ujuzi bado wanategemea kuwa na wawekezaji kutoka nchi za Ulaya, nchi za Marekani, ambao pia wao wanakuja tayari wakiwa na pakeji yao, wakiwa tayari na sera zao ambazo pia bado tu sio rafiki kwetu, kiasi kwamba hata gesi hata mafuta yanayochimbwa Afrika bado tu yanauzwa kwa gharama kubwa sana, kwa sababu ya zile sera na mikataba ambayo wanatumia. Na hii ni baada na hii itakuwa ngumu sana, kwa sababu dunia inazidi kuwa katika mfumo wa kibepari, yani kwamba mwenye kidogo anazidi kunyang'anywa, mwenye kikubwa anazidi kunyang'anywa yule mwenye kidogo. Kwa hiyo ahueni ya hizi nchi zetu za Afrika ni kuwa na wataalamu wengi zaidi, lakini kujaribu kuwekeza basi hata kwa kiwango kidogo, ili tuwe na uendelevu, kwa sababu tunavyozidi kuelekea huko sasa hivi, wakati dunia haijakaa haipo stable sana masuala ya kisiasa. Kuna vita huu na huyu, vita ya Urusi na Ukraine bado imeweka dunia katika hali tete, kwamba hamna mtu mwenye uhakika kwamba kesho itakuwaje, Marekani akiingilia itakuwaje, Mwingereza akiingilia itakuwaje, Japani akiingilia inakuwaje. Kwa hiyo kila mmoja anatunza kile alichonacho, kama ni fedha alizonazo hata katika mabenki au zile nchi, wanakuwa waoga hata kukopesha au kutoa, sababu hawajui basi ndani ya miezi miwili ijayo hivi vitaathiri nchi kwa kiasi gani. Kwa hiyo hata wale wawekezaji bado pia hawana amani, bado hawana ile imani ya kuwekeza katika hizi nchi za Kiafrika ambazo hazina mamlaka, hazina mamlaka kwenye, hazina sauti kwenye maamuzi, kwamba sasa hivi hatujui hizi nchi zetu ikitokea vita ikitokea watakaa upande gani. Kwa kila mmoja wapo anakosa imani kwamba hii fedha ya uwekezaji ikiwekeza kwenye nchi hii, nipo upande wa Urusi, upande wa Marekani. Kwa sisi kushindwa kujitegemea kisiasa inaathiri sana pia masuala yetu kiuchumi.
Naam, na kwa hali ilivyo unadhani inaweza ikachukua muda gani?
Hali ya uchumi itazidi kuathirika mpaka pale vita vya Ukraine na Urusi vitakapomalizika, ambapo vita vilianza kwa baridi sana, lakini sasa hivi inazidi kushika, inazidi kupamba moto, inazidi kupamba moto. Wakati tunaona kwamba masuluhisho kati ya Ukraine na Urusi yanakaribia kufika katika hatua nzuri, unaona pia nchi nyingine inaingilia. Kwa hiyo Urusi pia anaona kwamba basi mbona kama hawa Ukraine pia wana mtu anawasupport. Kwa hiyo hali inazidi kwenda mbaya, inazidi kwenda vibaya vibaya, na kadri siku inavyozidi kuwa vibaya katika masuala ya vita, ndivyo basi uchumi wetu unavyozidi kudorora. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna kauli inasema kwamba siasa inaathiri uchumi, lakini uchumi pia unaathiri siasa, yaani kwamba zinategemeana. Kwa hiyo kwa jinsi inavyozidi migogoro inazidi kuwa mikubwa, ndivyo basi tunategemea uchumi wetu utazidi kuwa mbaya sana, na uchumi wetu utaanza kuwa kurudi na kuwa stable. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba hizi nchi mbili basi ambazo zinaathiri dunia zimeweza kuja katika makubaliano. Kwa hiyo ni rai kubwa kwa mataifa, kwa mashirika ya kimataifa kuingilia kati basi ili kuokoa dunia, kwa sababu anapigana nchi mbili, lakini dunia nzima inasikia maumivu.
Na katika hili tunaweza kusema uchumi wetu sasa unategemea kupanda na au kushuka kwa bei ya mafuta, au tunaweza kusema unategemea nini hasa?
Aha. Kwa kushuka kwa bei ya mafuta sasa hivi, kwa kuwa ukiangalia bei ya mafuta imekuwa ikipanda na kushuka, kwa hiyo hata serikali zile ruzuku au zile sera bado haitakuwa ni haraka haraka, sio kwamba watakaa leo waseme tushushe bei ya bidhaa, watategemeana. Na ukiangalia pia jinsi sheria zetu na sera zetu zinavyoendeshwa huwa zinachukua muda kufanya mabadiliko. Bei ya mafuta inaweza ikashuka leo mpaka 2500, 2300, lakini ikachukua kama mwezi mzima serikali kurudi kutoa tamko juu ya bei za bidhaa zingine. Kwa hiyo hatutegemei uchumi wetu kupanda kwa kipindi cha miezi miwili, kwa kipindi cha mwezi huu mmoja, mpaka pale basi ambapo serikali itaona bei ya soko la mafuta katika dunia imeshuka, lakini wananchi watakuwa na ahueni kwa bei ya bidhaa za chakula, lakini kwa bidhaa zingine ambazo tunazitoa nje bado itakuwa ni changamoto ni ile ile. Lakini pia katika usafiri, kwa wale wanaotumia usafiri wa public, yani hizi usafiri za kwa jumla, watakuwa na ahueni kidogo, lakini kwa wanaotumia usafiri wa kawaida bado tu gharama ni hazijapishana sana mwanzo. Kwa hiyo kutakuwa na ahueni katika bei ya vyakula zaidi.
Sasa shukran sana. Naomba nikurejeshe mzee Lunogelo nyuma kidogo pale tulipozungumza kuhusiana na kuondoa tozo. Sasa kuna mitazamo kama miwili hapo ambayo inakuwa inatoa hoja tofauti.
Ndio.
Na labda nitolee tu mfano kwa mwezi Aprili lita ya petroli kwenye soko la dunia ni 1438, na hii ni kabla ya kuwekwa gharama za usafiri, forodha pamoja na bima. Ukijumlisha hizi maanake lita ya petroli ilipaswa kuwa 1539 kwa Dar es Salaam na diesel 1462. Sasa hapa serikali ikiongeza zile tozo zake zile ambazo ni asilimia 46, 45, 46 hivi, bei ndio inakuja inafika mpaka 3000 huko ama 2800, 900. Na hoja zikawa zinatolewa na baadhi ya watu kama nilivyokuuliza pale mwanzo kwamba kwa wakati huu labda pengine ingekuwa ni busara serikali kupunguza kodi, kupunguza tozo zake kwenye kila lita ya mafuta. Lakini kuna watu wanaunga mkono hilo, watasema italeta nafuu na itafanya bidhaa nyingine kushuka kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna wengine wanasema kwamba serikali ikiondoa hizi fedha kwenye hizi petroli na diesel itakwamisha mambo mengi sana kufanyika kwa sababu itapoteza mapato mengi sana kwenye eneo hilo. Wewe ukijaribu kupima, ni hoja ipi ambayo pengine unaona inakuwa na uzito zaidi, ya kupunguza ama ya kuacha ziendelee?
Jonathan, zote zina hoja na zina mashiko tu, lakini mwisho wa siku huwa wanasema ni utashi wa kisiasa.
Ndio.
Utashi wa kisiasa kwa maana kwamba wanafanya utashi wale wanafanya maamuzi, wanaangalia vile vile haya maamuzi kufanya, je, atakuwa na athari gani kwa wananchi na mtizamo wa wananchi juu yao.
Lakini wewe kama mtaalamu wa uchumi, maoni yako ni yapi?
Ndio hiyo, yani ndio ukweli wenyewe wa maisha, yani katika maamuzi. Yani mwanasiasa anapewa, anasema kama jedwali, upande huu na upande huu, alafu yeye ndio anaamua. Sasa sisi kwa muda mwingi tumeamua kwamba tuendelee kuweka tozo, unanielewa? Lakini vile vile kama akiamua kwamba wangeamua kwamba tuondoe hizo tozo, mashiko ya argument ya au hoja ya wale wanasema tuondoe tozo ni kwamba shughuli ya kiuchumi zitaongezeka. Zikishaongezeka mapato ya kodi ya kawaida ambayo sio tozo na yenyewe yataongezeka, kwa hiyo yatafidia ile hela ambayo unaikosa kwenye tozo. Sasa tatizo hii hoja ya upande wa kwanza wa kuondoa tozo ni kwamba bado mfumo wetu wa kuhamasisha uzalishaji halafu vile vile na utashi wa makampuni na watu binafsi kulipa kodi, hata kama wameongeza shughuli na faida wamepata, tatizo kuzipata zile kodi kwa mfumo wa kawaida imekuwa ngumu. Hatujalitatua hilo. Yani kama tungekuwa tumetatua mindset ya Watanzania wa kawaida, yani mtizamo kifikira wa Tanzania kuhusu utayari wao wa kulipa kodi, watu binafsi na makampuni, hiyo hoja na yenyewe na mashiko mazuri tu kwamba achia, punguza vitu watu ili biashara zikichangamke, zikichangamka watu wataajiriwa zaidi, kutakuwa na mzunguko mkubwa zaidi, alafu na wewe kama serikali utapata kodi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ambayo itakuwa itafidia mapato ambayo umeyakosa kwenye tozo. Lakini tatizo ni kwamba bado hatujafanikiwa sana kwenye kama ingekuwa kweli sisi Watanzania ni walipaji wazuri wa kodi na makampuni hayajitahidi kuficha. Tatizo la Tanzania hata makampuni yanajitahidi kila wakati ku conceal, wanalipa kodi lakini kwa kidogo, yani wanajitahidi kutumia mbinu zote walipe kodi kidogo. Sasa serikali itapata wapi hiyo hela? Ndio maana wakaona wakaja na ubunifu kwamba hapa Hawa watu mzunguko tunajua huko mwingi, huko mwingi kwenye matumizi ya mafuta, lakini huko mwingi vile vile kwenye simu. Ndio wakaja na huo ubunifu kwamba kwa vile wanasema hawana, kila mtu analalamika hana hela, lakini mbona hela inazunguka huko kwenye simu, unanielewa? Ndio ikaja na huo ubunifu.
Sasa wewe kama mtaalamu wa uchumi, ushauri wako sasa kwa serikali wakati huu, unadhani ni lipi linapaswa kufanyika kati ya hayo mawili?
Kwa hiyo ndio Mimi kama mtaalamu naambia kote ina mashiko huku na huku. Sasa Mwamuzi hapana, mtaalamu huwa hamuamuli mwanasiasa.
Lakini huwezi ukabeba yote. Unaweza ukashauri.
Anampa hoja hii na hoja hii, unanielewa? Alafu yeye ndo anaamua.
Unaweza ukashauri, lakini kwamba kwa hali yetu ya uchumi jinsi ilivyo, nadhani njia nzuri inaweza ikawa ni hii hapa, kwa sababu mtu anataka kwenda kufika sehemu fulani, huwezi ukamwambia pita njia zote mbili, unamwambia njia hii iko hivi, lakini mimi naona njia hii ni bora zaidi.
Kwa vile mwisho wa siku yeye ndiye atapigiwa kura. Sasa unataka mimi niwe mwanasiasa? Yaani hapo unaniingiza na sisi kama wataalamu huwa katika mikoa yetu huwa ni kushauri kwamba hii ukichukua hii faida yake ni hii na hasara yake ni hii. Ukichukua njia hii bosi wangu faida yake ni hii na hasara yake ni hii. Alafu yeye ndo anaamua.
Alafu bosi atakwambia sasa
Ukiniingiza sasa ni kama mwamuzi wa kisiasa na mimi nitakuwa na msimamo wangu. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuingia kuvaa viatu vya mwanasiasa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi kuingia kwamba zipunguzwe ama ziachwe.
Kwa hiyo watu yani maana hoja zote za mashiko nimekuambia. Nimeshakwambia hoja zote za mashiko. Kama akiweza kwamba atakuwa na mbinu za kuhakikisha kwamba watu kampuni zinaongeza utayari wa kulipa kodi inavyotakiwa na wananchi hawakwepi kulipa kodi. Hii ya kuondoa tozo kabisa zisiwepo ndio the best. Maana ina stimulate, wanasema inachangamsha, inaweka chachu kwenye uchumi, unanielewa?
Asante sana.
Sasa mwanasiasa ananielewa hapo kwamba watu watachangamka, watawekeza, wataajiri, ajira zitaongezeka na wewe sasa ndio utapata mapato huko.
Ndio.
Lakini sasa ameshindwa miaka mingi ameshindwa kufanya hivyo, ndio maana akakimbilia kwenye option ya pili kwamba bwana, kwa vile huku kwa mfumo huu wa kuondoa tozo kila kitu na kupunguza kodi watu hawako tayari, basi hebu wabane kwa, yani kama vile unatumia ubunifu tu kwamba watu kwa vile wanasema hawana, lakini mbona naona kuna hela huku zinazunguka. Watu wananunua magari kila siku, wanaweka mafuta kila siku, watu wana miamala ya simu inazunguka kila siku, lakini ukisema uondoe huku wanakuambia sijapata faida, maisha magumu, hawataki kulipa. Unanielewa hapo Jonathan?
Lakini zipo mbinu zinaweza zikawafanya watu wakalipa kodi, Dokta, ambazo pia kwa utaalamu wenu wa kiuchumi naweza mkasema labda pengine serikali inaweza ikatumia mbinu fulani ambayo inaweza ikawa mbadala.
Mbinu ambayo toka mwanzo nadhani wataalamu walishaishauri serikali kwamba tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa na kitambulisho cha taifa, anakuwa na namba ya mlipa kodi, TIN, ili kwa kila anachokifanya unaweza kumonitor kila anachonunua, kila anachouza, mapato yote anayopata unaweza kuyamonita kwa kutumia ile TIN.
TIN number.
Unanielewa? Kwa kutumia ile TIN.
Ndio.
Sasa utekelezaji wa hiyo na yenyewe huu ni mwaka wangapi sasa bado watu wanasema hawana vitambulisho vya taifa. Sasa mimi usinifanye nianze kuhukumu watu. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ilikuwa ndio njia rahisi zaidi. Kama kila mtu akiwa na TIN namba na ana kitambulisho na transaction zote, shughuli zote za kiuchumi zikifanyika, hamna kificho, yani kuna uwazi. Unanielewa? Kwa hiyo mtu hawezi kudanganya kwamba mimi sijapata, unanielewa? So kwamba unaenda kwenye duka na kwambia mimi sijapata, bosi, ofisa wa TRA, mimi safari sijapata chochote. Kumbe amenunua na kuuza vitu vingi, kwa vile nini? Ananunua lakini hakuna uwazi katika kununua na kuuza. Kwa hiyo tukiongeza uwazi kwenye kununua na kuuza, kwenye shughuli zote za kiuchumi, basi itakuwa na TRA ni rahisi sasa kutupata, inakuwa hamna kwa kujificha.
Asante.
Lakini sasa hivi kama serikali haijawekeza vizuri kuhakikisha kwamba kila mtu ana TIN namba na kila mtu ana kitambulisho cha taifa, anajulikana anafanya nini. Kama huja la, lakini vile mtu atakataka kusajili kampuni anasajilika kirahisi. Sasa hivi vijana wengi akitaka kusajili kampuni wanapata shida sana, unanielewa? Inachukua muda hata kusajili kampuni. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake vijana wengi wanafanya shughuli zao ambazo sio rasmi. Na kitu ambacho sio rasmi huwezi kukishika, hakishikiki.
Sasa.
Kwa hiyo huwezi kumjua kama yule kweli alipata faida au hasara kwenye biashara zake.
Sawa sawa, nakuelewa.
Unanielewa hapo?
Tunavyozungumzia kuhusiana na bei hizi za mafuta tunagusa sekta nyingi, lakini kubwa zaidi usafirishaji. Na ndio maana tunazungumza pia habari ya bidhaa nyingine kuweza kushuka kwa sababu bidhaa hizi lazima zisafirishwe ziweze kumfikia mlaji. Hata hivyo pia shughuli za usafirishaji zinafanyika, shughuli za kila siku kwa maana ya watu kusafiri kutoka eneo moja kwenda nyingine, mafuta yanatumika. Baada ya kushuka kwa bei hizi, imewagusa vipi wananchi ambao wanafanya shughuli hizi? Mwenzetu David Wakarungi yupo katika moja ya Kituo cha usafirishaji hapa Dar es Salaam. David, bila shaka unanisikia na karibu sana kwenye mjadala huu.
Shukran sana.
Karibu David, endelea.
Shukran sana studio. Na katika kuendelea kuangalia kushuka kwa bei ya mafuta kwa mwezi uliopita na Jumatano ya mwezi huu, na hapa nazungumza na wanaoendesha daladala jijini Dar es Salaam, lakini na bodaboda, na wao wana haya ya kueleza, kwani tunafahamu kwamba mafuta yanamgusa kila mtu.
Kwa majina anaitwa Steven Paul. Kiukweli sasa hivi tunapata faraja kutokana na mazingira ya mafuta yalivyoshuka, tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo kidogo ulikuwa ukiweka 10,000 upate hata lita 3, unapata lita 2. Kwa hiyo kwa kifupi, yani serikali tunaiomba iendelee kupunguza zaidi tu, hata ikifika 2,000 tutafurahi zaidi wananchi, maana hali imekuwa sio nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu hivyo hivyo serikali yetu inazidi kuendelea, inatusaidia zaidi.
Hizo lita 3 unazoweka na zaidi sasa hivi, una mizunguko yako inakuwaje sasa?
Sasa hivi nafuu wa mizunguko, ukiweka mafuta lita 3 unapata kidogo mizunguko mirefu.
Asante sana. Tuambie jina lako kiongozi.
Naitwa Francis Clement Mahuda, ni kiongozi wa madereva mkoa wa Dar es Salaam, Umamawada. Swala la mafuta kushuka bei sio kwamba limeleta nafuu sana kwa madereva, bado hali ni ngumu kutokana na kwamba jinsi ya matumizi ya mafuta bado ni kubwa. Gari inatumia mafuta karibu lita 60 mpaka kiwango cha chini kabisa ni mafuta lita 50. Gharama zake zinafika mpaka shilingi 160,000, 140,000. Ukitoa gharama za uendeshaji, ukitoa na hesabu ya tajiri, bado dereva anaondoka na kiasi kidogo tu kama shilingi 40,000, imezidi sana shilingi 50,000. Na wakati mwingine hiyo haifiki. Na bado kuna changamoto za askari barabarani ambazo zinawasumbua sana madereva. Na hii imekuwa ni kero kubwa ambao wanachukua asilimia kubwa ya posho za madereva. Mfano mmoja, dereva akitoka hapa anakutana na point kama 8 kutoka hapa mpaka anafika Kariakoo, anakutana na wakaguzi wa barabarani 8 ambao wamejigawa tu kwa mafungu mafungu. Na hawa 8 kila anapofika kuna mahala wanatoa pesa shilingi.
Ndio. Na sasa tujielekeze kwenye mafuta hapo. Kwenye mafuta sasa hivi kuna unafuu wote mnauona?
Unafuu bado hujapatikana kwa sababu bado kuna wengine wanatubana. Unafuu unatokana kwamba na sehemu zingine zenyewe zibanwe. Maana yake ni kwamba pale ambapo dereva atakuwa hakamatwi afungue, huo ndio unafuu utapatikana. Lakini hivi hivi kama hata wakishusha bei bado askari wa barabarani wanatubana. Yaani unafuu kwenye mafuta unatokana na matumizi ya barabarani. Dereva kama anatumia hela nyingi bana.
Lakini kuwakamata huko si kunakuwa kuna makosa tofauti barabarani na vitu kama hivyo.
Hapana.
Mimi hapo ninaomba iwe shingapi ili mpate faida na biashara iende vizuri.
Mafuta kama yatakuwa shilingi 2300, 2200 mpaka 1900. Yaani kuanzia 1900 mpaka 2300. Mafuta kiwa kiasi hicho kidogo, faida itakuwepo na madereva watapata hela. Na hata hesabu za matajiri sasa hivi madereva wana madeni yao kwa sababu hawafikishi hesabu iliyo kamili, ni kutokana na gharama ya mafuta. Kwa sababu cha kwanza anachokitaka tajiri, sheli ijae gari yake. Alafu akamwambia nipe cha kwangu, unahesabu cha kwake unabaki na shilingi 12,000, 15,000. Na mimi ninao hapa wako wengi tu ambao wanalalamika bana, hali ni ngumu. Alafu ukija kuchangia sasa na hao askari barabarani ndio hali inakuwa mbaya zaidi. Lakini mafuta kwa sasa hivi kushuka kwa kiwango kilichoshuka bado hajawa nafuu kwetu sisi madereva, bado ni ngumu sana.
Mimi ni dereva wa bodaboda, naendeshea Mwenge, nina takriban miaka 10 nikiwa hapa. Kwa hiyo kuhusu swala la mafuta, kwa kweli kwa upande wa bodaboda haiakizi viwango, kwa sababu sisi uwezo wetu wa kuweka mafuta ni shilingi 5,000, 6,000. Sasa unapopunguza mafuta shilingi 100, shilingi 100 kwa upande wetu sisi hata lita 2 hatuwezi tukapata kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tungeomba angalau mafuta yafike shilingi 2,500, ambapo ukiwa na shilingi 5,000 unapata angalau lita 2, ukiwa na shilingi 10,000 unapata hata lita 4.
Unajua wenzetu hawa magari kidogo wanaweza kaona punguzo kama lipo, kwa sababu kidogo wao wanaweka lita 200, 250, kwa hiyo shilingi 100 kidogo inasaidia. Kwa hiyo tungeomba tu angalau lita 4 mtu anapata kwa 10,000. Ndio maoni yangu mimi.
Na hayo ndiyo maoni ya wanaoendesha bodaboda, shughuli zao zinahusisha mafuta, hivyo uhalisia wa kile kinachoelezwa.
Nakushukuru sana David Wakarungi kwa kutuletea maoni hayo ya wananchi baadhi kuhusiana na namna ambavyo wamepokea mabadiliko haya kwenye bei za mafuta. Na tuko hapa pia kuhitimisha mjadala ambao tumekuwa nao hapa kuhusiana na athari za kiuchumi ama nini kinatarajiwa kwenye uchumi wa Tanzania baada ya kupungua kwa bei za mafuta na bei za bidhaa nyingi Dr. zimepanda. Tena zile bidhaa muhimu ambazo wananchi wanazitegemea kila siku. Ukijaribu kuangalia unaona kuna dalili ambayo pengine hizi bei tutarajie labda kwa siku za usoni zikapungua kutokana na kupungua huku kwa mafuta.
Asante Jonathan. Unajua kwa bidhaa nyingi kama ulivyosema wananchi ni za vyakula, si ndio? Na vile vyakula vilishanunuliwa vijijini, nilishasema mwanzoni, vilishanunuliwa kwa bei kubwa, vilishasafirishwa mpaka kwenye maghala ambayo yako kwenye miji yetu Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, viko tayari kutumika. Kwa hiyo ni kutoa kidogo kidogo. Kwa hiyo sasa hivi sio rahisi wale wauzaji wakapunguza. Labda kitakachopungua ni ile kwa mfano kwa Dar es Salaam kusafirisha toka Magomeni au kutoka masoko kama Manzese kupeleka kwenye masoko madogo madogo, labda kutakuwa na punguzo hilo kidogo. Lakini ile gharama kubwa ambayo ya kuleta vile vyakula toka vijijini mpaka mijini ilishafanyika. Kwa hiyo itakuwa bado wigo utakuwa ni mdogo, mdogo sana wa kupunguza.
Lakini ni muda sasa kumekuwa na hii bei inaendelea, ni muda sasa. Maana yake ni kwamba kama mtu labda alisafirisha kwa bei hii
Lakini muda gani Jonathan? Bei
kwa sababu bei iliyopungua mwezi uliopita na mwezi kwa miezi hii labda
lakini vile vyakula alishavinunua kwa bei kubwa, ndio hiyo point. Alishanunua kwa bei kubwa, hawezi kwenda kumdai yule aliyemsafirishia. Maana tayari alishainkaa, yani
Inawezekana alinunua zaidi ya miezi.
Wanasema ni sunk cost, yani ilishazama hiyo gharama, hiyo hela alishaizamisha. Kwa lazima kwa chakula hichi ambacho kipo kipya, labda kiamua kukileta kingine, sasa ndio atakasafirisha kwa bei nafuu, sasa atakiuza kwa bei nafuu. Lakini ujue msimu wa uvunaji ndio ulikuwa uliisha tangu mavuno ya mwaka huu. Kuna msimu mkubwa walishavuna tangia Mei, Juni. Kwa hiyo Julai, August ilikuwa ni kuvisafirisha kuvileta mijini. Na vilivyobakia kule vijijini kwa ajili ya kutuuzia sisi ni vichache sana. Kwa hiyo vile labda watakapoenda sasa hivi kuvichukua ndio vitakuwa bei nafuu.
Kwa mambo bado ni magumu. Haya bwana, shukrani sana, nakushukuru sana Dokta.
Lakini ule mfumo labda kwenye upande kama taifa nadhani tuendelee kuboresha mfumo wa ulipaji kodi wa kawaida ili tuondokane na tozo mwisho wa siku. Maana tozo hii ilikuwa ni kama sehemu mkakati tu wa kufidia mapungufu yetu ya ulipaji kodi za kawaida ambayo sio mzuri sana.
Sawa sawa.
Asante sana Dr. Elisante. Tukiwa tunahitimisha pia kwako ni upi ushauri wako hasa katika kukuza uchumi wetu?
Kikubwa sana sio mbali na dokta, kikubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi basi wanakuwa na elimu ya kuhusu elimu ya masuala ya kodi, wajue umuhimu wa kodi, kwa nini walipe kodi, lakini pia serikali iweke mazingira rafiki kwenye masuala ya uzalishaji, basi ili hata wananchi wanapolipa hizi kodi waone manufaa moja kwa moja ya kodi, sababu wanasema kodi lazima iwe rafiki, ni rafiki kwa anayelipa na rafiki kwa anayepokea. Hizi kodi zinazokusanywa zirudi kwa wananchi, zionekane zifanye shughuli ambazo wananchi wataziona. Na kikubwa zaidi, ili wananchi waweze kulipa hizi kodi, lazima pia wawe na mazingira rahisi ya uzalishaji, yani mazingira ya uwekezaji, mazingira ya uzalishaji hawe rafiki kwao. Mtu anapotumia gharama kubwa sana kuzalisha bidhaa yake, pia wewe unamwekea kodi, inakuwa ni ngumu sana. Lakini hata wananchi kwenye masuala ya kipato, wananchi wako tayari kununua bidhaa kwa bei rahisi ili wasipewe risiti kuliko wanunue bidhaa kwa bei kubwa huku wapewe risiti, sababu anakuambia sasa risiti ya nini? Kwamba wanaona kwamba hizi hela, hizi kodi zinazopatikana zinanufaisha watu wachache. Yaani kuna haja ya elimu ya watu kujua kwamba matumizi ya kodi yameendaje. Kama sivyo serikali itazidi kutumia kuongeza tozo baada ya tozo, tozo baada ya tozo, ambapo sasa inamkuta mtu huyu analipa kodi na bado tena anatajiwa tozo.
Kwa hiyo unazidi kudumisha basi hata wale ambao wanalipa kodi na wanaanza kukwepa kodi ili walipe tozo. Kwa hiyo ni vizuri sana hizi sekta kwa pamoja, hizi mamlaka kwa pamoja, TRA na mamlaka ambayo yanahusika na masuala yote ya ukusanyaji wa mapato, serikali, tozo, zikae kwa pamoja, zi harmonize, yani wakae kwenye meza wajue kwamba kipi basi ni rafiki kwa wananchi na kipi basi ni rafiki kwa serikali. Kwa namna hiyo tutaweza tukajenga nchi, lakini tukiendelea kutegemea tozo tu tunazidi kuhatarisha hata hizi mamlaka za kibenki, mamlaka za matumizi ya fedha za kisimu za simu zinazidi kuathirika, kwa sababu watu kila serikali inapotafuta mbinu ya kukusanya mapato, watu pia wanatafuta mbinu ya kukwepa kutoa hayo mapato kwa serikali. Kwa hiyo mchango mkubwa, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya biashara, watu wapate elimu, ujuzi, afu tunaweza kuelekea kama nchi na taifa kwa pamoja.
Naam.
Hayo tu ndio yangu leo.
Asante sana Elisante Ephraim, shukran sana kwa kuungana nasi na kwa hayo ambayo umetueleza.
Asante.
Naam, ni Elisante Ephraim, na hapa studio tulikuwa na Dr. Buhila. Asante sana na karibu tena pia wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Shukran sana, na bila shaka umepata pia kunufaika na hayo. Bado yapo mengi hapa katika Morning Trumpet. Sisi bado tunaendelea nawe, tutarejea baada ya muda mfupi.